Sababu Dully Sykes kwao ilikuwa ni jirani ya nyumba ya mjomba wangu Chopa Ilala, na mimi nilikuwa nafanya mziki kwa siri, anajua mamangu tu. Nilikuwa naogopa kuambiwa sijui kuimba, nilikuwa naogopa kuonekana naimba kweli, nilikuwa naogopa, naona aibu, kwa sababu kuna wasanii wazuri kina Dully Sykes, kina Juma Nature, kina FQ, kaka zetu wengi wakubwa waliotangulia. So imenichukua vigumu sana kuamini kwa kuambiwa na watu tu wa mtaani, unajua wewe si unasikia sauti yako unaimba vizuri, lakini aliponiambia kakaangu Dully Sykes, alivyoniaminisha tu nikakubali kweli mimi najitahidi kuimba, sijasema najua kwamba naweza. So alinisikia nikiimba wakati anarudi nyumbani kwao, anapaki gari, anasikia sauti yangu ikiimba kwa jirani, akaingia mpaka ndani, kwa sababu yeye nyumba ya mjomba wangu ilikuwa kama kwake tu, alikuwa anaingia tu. So akaingia mpaka ndani akanikuta mimi naimba, basi mimi nikaanza kuona aibu bwana. Wewe kumbe msanii siku zote nakuona unaimba. Nikamwambia kwani wewe wakati unakuja ulikuwa unanisikia nikiimba? Yaani angesema hajasikia tu, yaani angesema kwamba nilikuwa sijasikia, ningeambia hapo mimi sijaimba bwana, mimi sio msanii, ningemkatalia kwa aibu. Lakini kwa sababu alinisikia, nikamwambia mimi ndio naimba, lakini siku zote nilikuwa natamani kukuambia, lakini naona aibu. So akaniambia basi twende tukarekodi hii nyimbo. Kwa hiyo yeye kwa mara ya kwanza, nyimbo yangu ya kwanza kurekodi, mimi niliomba collaboration na superstar mkubwa Tanzania ambaye alikuwa Dully Sykes, ambaye ameifanyia Bongo Flava mambo makubwa. So hiyo ni safari yangu ya muziki nilivyoanza. Leo hayupo hapa, anaumwa. Amesema anatamani kuwa na sisi, lakini mimi natambua uwepo wake na natambua umuhimu wake katika game ya Bongo Flava na katika talent yangu mimi. Yeye ndo ali-reveal kusema kwamba Ali, you can do it. So thank you so much, Dully Sykes. Now naomba nimlete the African Princess, mpigeni makofi dada yangu kipenzi Nandy.